Neema aliyoachilia kwangu na kwako, na ndio maana nimepata nafasi siku ya leo kuhudhuria nyumbani mwa Bwana. Huruma, mna kingine umewasha ya ziada. Leo ni tarehe 3 mwezi wa pili 2025. Ni sehemu ya pili ya somo letu. Tulianza somo letu tukaanza kutafakari kwa namna ya rahisi rahisi, tukaliweka somo letu likawa kama uji, ha? Tukaanza kunywa uji taratibu. Ni sehemu ya pili. Jifunze imani na utendakazi wake. Jifunze imani na utendakazi wake, na utendakazi wake. Imani tunayoizungumzia ni imani ya Mungu, sawa? Na katika masomo haya, kwa nini huwa nakutia pande mbili? Ili kukusaidia kutofautisha na uweze kuelewa nini unatakiwa kufanya na kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Naomba mkoba kwenye spika mtoe. Narudia tena, ni sehemu ya pili ya somo letu, jifunze imani na utendakazi wake. Na bado tunakaa kwenye imani. Tulijaribu kugusia mwanzo kwenye swala la imani tulipokuwa tunaanza, tulianza kuona namna ya kuijenga imani. Kile kitabu cha tulianza kwenye kitabu cha Yuda, lakini leo tunaanza kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 ule mstari wa 4. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Anasema na huku ndiko kushindako kushinda ulimwengu. Anasema hiyo imani yetu, kushinda ulimwengu, kushindako kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu, imani yetu, imani ya kwetu. Wakati tunaanza na kile kitabu cha Yuda, ingawa tutapitia baadaye tena kwenye kitabu cha Yuda ile sura ya kwanza mstari wa 20, tutapitia baadaye tuweze kuona vizuri. Pale anaelezea namna ya kujenga juu ya imani. Hazungumzii chini ya imani. Ngoja niangalie vizuri hapo. Ile Yuda 1 mstari wa 20, Yuda 1:20, Yuda 1:20. Biblia inasema, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Kwa nini anasema juu ya imani mkijenga? Na somo letu la leo tunakaa kwenye imani, ingawa huko kwenye kujenga imani na kuiangalia imani kwa namna kuijenga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutembea na imani ni kitu kingine na kuijenga imani ni kitu kingine. Na tulianza kuangalia tulipoanza hili somo kuangalia kwamba imani ukitembea nao upande mwingine inakuonyesha kabisa uko hai, lakini imani hiyo hiyo usipotazama vizuri, hiyo unayosema iko hai itakuwa imekufa. Tukajaribu kugusia namna imani iliyokufa inakuwaje na imani iliyo hai inakuwaje, na nikajaribu kukuambia kwamba mashetani hawaogopi imani unayoijenga kwa neno la Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mashetani wanaogopa imani ambayo ni imani plus matendo. Hii imani ndio ambao wanaiogopa. Sasa Wakristo wengi wanajenga imani, wanachukua kwenye neno la Mungu na wako sahihi sana, wanajenga. Lakini kitu kimoja ambacho wanajenga, wanajenga imani iliyokufa ambayo hata mapepo hawaogopi. Sasa hivyo tunakumbuka tulikotoka, eh? Tulipitia kile kitabu ya Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 17 na 19 na 20. Tuliangalia kule, tukaangalia kwa makini sana. Oh, mashetani wanaamini na kutetemeka. Nikasema sisi wengi hatujafikia hiyo imani ya kumwamini Mungu mpaka unatetemeka ndani. Lakini wao wanayo hiyo. Lakini walichopunguka nini ni matendo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kwa makini.
Kwa namna somo hili ambavyo nataka kwanza na wewe kukufundisha ni namna ambavyo njia nzuri na njia ambayo ni sahihi sana kwenye swala la imani. Cha kwanza, kuitambua imani. Jambo la kwanza, kuitambua imani. Kuitambua imani. Kuitambua imani. Kuitambua imani. Unaweza ukajenga imani usiyoitambua na imani hiyo isiyo ya Mungu. Narudia tena. Unaweza ukajenga imani usiyoitambua na imani hiyo isiyo ya Mungu. Isiwe ya Mungu. Mathayo 17 mstari wa 17. Mathayo 17 ule mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wasomaji wangu wamesafiri leo.
Mathayo 17 mstari wa 17.
Ndio.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu.
Inatosha. Enyi kizazi kilichopotoka. Neno kupotoka, kudanganyika. Sawa. Napozungumzia habari ya kuitambua imani, hii ni Mathayo 17 mstari wa 17. Napozungumzia kuitambua imani, unaweza ukawa na imani, lakini imani ulionayo sio imani ya Mungu, ingawa unatumia neno la Mungu. Nataka nisisitize hapo vizuri kwenye hiki kipengele. Na ndio maana nasema enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka. Hao watu walianza naye muda mrefu. Kupotoka ni nini manake? Maana watu wengi sana wanapoingia kwenye swala la imani la Kristo, kuna vitu ambavyo huwa havifanyi. Ya kwanza ni kuitambua imani. Ngoja jaribu namna hii. Unapojenga imani ya Kristo au unapotafuta imani ya Kristo, ni lazima ujifunze kuondoa imani za kipagani au imani za kipepo ndani yako. Sasa watu wengi wanataka kujenga imani ya Mungu huku imani za kipepo hawajaziondoa. Kwa unabaki msingi juu ya msingi. Ukiangalia juu unakuta msingi wa imani ya Kristo, lakini ndani yake ina msingi wa kipepo. Hawakuondoa. Na watu wengi wanataka kutembea na Kristo wakiwa na imani ambazo hawajazitambua, wakifikiri wanatembea na Kristo, kumbe wana imani za kipepo. Ndio maana ukiangalia kwenye kuanzia mstari wa 14 hadi kuangalia mstari wa 19 kuna kitu utaona. Wewe unaye msomaji utautunza ule mstari wa 19, nitakwambia usome baadaye. Ukiangalia wakina Petro hawakuwepo na Yesu hawakuwepo, walikuwa mlimani, ndiko walikwenda kubadilika mavazi. Tunaelewana? Alipokuwa anakuja kulikuwa na mgonjwa ambaye waliomba hakuweza kufunguliwa, na waliomba manake kule walikesha, manake hao waliomba waombaji wakikesha hadi asubuhi, manake mpaka walimsubiri Yesu, yule mtu alikuwa hajafunguliwa. Kwa usiku kucha walikuwa wakiomba, ambacho isababisha washindwe kuelewa kwa nini wanashindwa kufungua mgonjwa. Haleluya. Ukitaka uangalie, angalia na mstari wa 19 unasemaje? Mathayo 17:19. Quickly.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Aha. Wanauliza swali, Yesu, mbona sisi hatukuweza? Ni swali la msingi. Mbona sisi hatukuweza? Utuambia sisi tumepotoka, tuna wewe siku zote, lakini kwa nini sisi hatujaweza? Wewe imekuwa rahisi namna hii. Unajua nini maana yake? Imani sio tu inakuunganisha na Mungu. Kwa nini uitambue? Kwa sababu unaweza ukaijenga imani ambayo ni imani ya kipepo, lakini ndani ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ule msingi wa kwanza ukaendelea kutembea nao, na huku ukiongeza msingi wa Kristo ndani ya msingi wa kwanza. Shida inapokuja sio kwenye ujenzi, shida inapokuja kwenye matokeo. Utapotaka kuitumia imani ya kwako uliyojenga usiyoitambua, kumbe ndani yake ina mchanganyo. Umejiuliza kwamba shetani anaweza kumtoa shetani mwenzake? Na ni ngumu inapokuja. Watu wengi wanapotaka kutumia imani zao kwa ajili ya kupingana na mambo ya shetani, imani yao wanakuta haiwezi kutoa matokeo kwa shetani, kwa sababu msingi wa imani yao unafanana wa shetani.
Haleluya. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa utatamani, utaomba na kuomba, hakuna matokeo. Utaomba na kuomba, hakuna matokeo. Shida sio kwamba Mungu hayupo. Nenda kaangalia msingi wa imani yako. Watu wengi wanapoanza kumjua Mungu hawarudi kuibomoa misingi ya shetani. Sasa nikikuuliza, wangapi wanamwamini Mungu? Nyosha mkono. Wangapi wanaamini shetani? Nyosha mkono. Nitakuuliza swali lingine. Kabla hujamwamini Mungu ulikuwa na imani ya shetani, si ndio? Ya kipepo. Ile imani uliiacha wapi? Kama haukuibomoa, unafikiri inajibomoa? Sasa ngoja nijaribu namna hii. Umaiona namna ukitaka upime imani yako, imani yako iko upande gani? Upande wa Mungu au wa shetani au na mchanganyiko? Nenda kaangalie mambo ya kipepo yanapotokea ndani yako au kwenye maisha yako. Angalia hofu iliyo ndani yako inapoweza kuogopa yale mambo na kuona kama ni makubwa na yenye nguvu sana. Ile kuona yana nguvu na ni makubwa, kwa sababu imani ndiyo inayotengeneza ukubwa. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika mambo, ni bayana ya mambo. Kwa hiyo ule mzigo na ile hofu iliyoko ndani ndiyo inayokuhakikishia kwamba shetani yupo na ana nguvu. Kwa nini? Kwa sababu imani yake unayo. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia inasema usiogope, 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 usiogope. Kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uangalie ndani yako. Mambo gani yanashtua moyo wako? Mambo gani? Kuna watu ukimwambia Yesu anaweza, anakuwa nomo kwenye moyo wake. Anakuwa kawaida tu, eh? Hakuna mshituko wote. Lakini ukimwambia shetani ana nguvu, anashituka ndani yake mpaka anaanza kushangaa. Kwa nini? Hofu anaipata kwenye mambo ya kipepo anaposikia habari zake, na hofu anaipata anaposikia habari za Mungu. Kwa Mungu haipo, kwa sababu ndani yake kuna msingi haupo. Unanielewa najaribu kusema? Kwa kama hujabomoa msingi, nimesema kwenye kipengele cha kuitambua imani. Kuitambua imani lazima uanze kubomoa mwenyewe. Chukua sululu yako mwenyewe. Kuna wakati mwingine ni muhimu kujitoa ufahamu kabisa, kuona kama shetani hayuko, hana nguvu. Kama hujafika mahali hapo, itakusumbua sana. Utaanza kupigana na kitu unachojua kina nguvu sana. Ndio maana angalia imani yako, kwa sababu unajua shetani ana nguvu, huwezi kuijenga imani yako. Unaamini kwamba huwezi kumshinda shetani. Kwa hiyo siku zote utakuwa unashindwa, kwa sababu imani yako ya Mungu ni ndogo kuliko ya shetani. Ya shetani unayo ndani ni kubwa kuliko ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uitambue, na ndio maana angalia moyo wako unasujudu kwa Mungu. Unasujudu ajili ya kusujudu kwa nje, moyo unasujudu? Haiwezekani, ni ngumu sana. Utakwama, utafika mahali utashangaa mambo huwezi kufanikiwa. Kumbuka hili ni muhimu. Na ndio maana shetani anapokuja kwa mtu, anachokifanya ni kutafuta maneno yatakayomjengea imani ya kipepo, ili awe na hofu ya kipepo, ili asimwamini Mungu. Hamtoi kwa Mungu kwanza akiwa na imani. Anachofanya ni kuleta maneno ambayo mtu ataamini, ambayo ni ya kipepo, yataanza kujenga imani ya kipepo, kwa sababu imani inakuja kwa maneno, sawa? Tena kwa kusikia. Na ndio maana nenda kaangalia habari zinazokorea ndani yako. Ukiona kuna habari zimeendelea kukorea sana, kama ni za kipepo, angalia imani ya kipepo naijenga mwenyewe. Toka umefika hapa, umekuta nikisema hebu shuhudia, hebu shuhudia. Umesikia nikisema namna hiyo? Kwa nini nawaambieni mkawashuhudie watu wa nyumbani kwenu? Kwa sababu wale wanawajua ninyi, cha kwanza. Ukisema Mungu amekutendea, anakujua mwanzo na sasa. Anajua. Unaposema Mungu anaweza, anatafakari ulikotoka na ulipo sasa.
Amen.
Wakati mwingine shuhuda zinapoongezeka namna hii, watu wengi huwa wanaruhusu shetani kwa ajili ya shuhuda. Hujaipita mahali ukakutana na mtu anakwambia rasta ni nywele za kuzimu, wakati ni katani nalo lima mkonge pale Morogoro. Si katani. Ameshindwa hata kujiongeza, akachukua mafuta hata akachubua aone kama ni katani au ni nywele kweli za kutoka huko kuzimu.
Unapopewa nafasi ya kushuhudia mbele za watu, nini kinatokea? Kuna kitu kinazaliwa. Unajua kitu gani? Kwa sababu shetani anataka atafute Wakristo wataomtambulisha shetani. Anatafuta nafasi ndani ya kanisa. Haleluya. Ichekeche imani yako na kuangalia vizuri mwenyewe. Ngoja nikusogeze mbele, nikusogeze mbele. Nataka nihame kidogo. Nihame kidogo. Imani ulionayo inakutegemea wewe. Imani ulionayo inakutegemea wewe. Na ndio maana anaposema mjenge juu ya imani yenu iliyo takatifu. Na ndio maana kule kutambua, lakini jambo la pili lazima inakutegemea wewe. Wewe ndio muhusika katika ujenzi wa imani. Na ndio maana nazungumza kujenga, kujenga. Kitu kinachojengwa kinahitaji fundi aliye makini. Kitu kinachojengwa kinahitaji mtu ambaye ni mchunguzi, si anajenga mradi kujenga. Haleluya. Maana unaweza ukafika mahali ukasema okay, ngoja nijenge kama wanavyojenga wengine, nijenge kama wanavyojenga wengine. Lakini kama hujaangalia vizuri unachokijenga, unaweza ukajikuta wanapoingia matatizoni wengine na wewe unaingia tatizoni. Haleluya.
Amen.
Mkifanya kitu cha kufanana ni nzuri, lakini atapohitaji msaada mwingine hakuna kumsaidia mwenzake. Kuna mtu ananielewa kweli? Lengo la Wakristo ni kusaidiana. Lengo Mungu akutuweka pamoja, sisi ni viungo ili kubebana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu tuna nafasi tofauti tofauti, na zile nafasi za Mungu alizoachilia ndani yetu zinategemea imani tuliyoibeba ndani yetu. Kama imani tuliyoibeba haina uwezo wa kusimama na kuwa tofauti na nyingine, basi hiyo imani haiwezi kumbeba mwingine. Ukitaka kuangalia hapa sasa tuna tofauti, kuna wanene na wembamba, sawa? Ukitaka kuangalia kwamba kuna umuhimu wake, kuna mahali wanene watafaa sana, kuna mahali wanene hawatafaa. Oh, jaribu ingia kwenye kazi afu ndio utajua. Kuna kazi zingine kwa kweli unakuta nani anakuambia hapa hapa amegoma hapa. Ukisema twende haraka sana, taratibu taratibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kufahamu kuna mahali wafupi watahitajika, kuna mahali warefu watahitajika. Kila mmoja ana nafasi yake ya muhimu. Hivyo naelewa. Kuanzia kwenye kufikiri, kuanzia kile kitu kwa tofauti kabisa. Mkae kaa na mrefu anze kupanga baadhi ya budget au baadhi ya mambo. Utakuta akili zenu ziko mbili tofauti.
Amina.
Haleluya. Kwa hata imani ina vitu tofauti tofauti. Warumi 3, Warumi 12:3. Tena mama mtumishi hapo. Kwa ni muhimu sana wewe mjenzi kuliangalia hilo vizuri.
Warumi 12:3.
Ndio. Na mstari wa 4 utasoma hapo. Unasemaje?
Kwa maana neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Ongeza sauti.
Mstari wa 4. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi pamoja.
Okay. Haya, pelekea mic mbili. Anasema tofauti yake, kila mtu ana kiwango chake. Kila mtu ana kiwango chake. Kiwango kila mmoja. Kila mmoja na kiwango chake. Kila mmoja anaposema na kiwango chake, maana kila mmoja kile kiwango kuna mahali kimekusudiwa. Unaelewa? Ile kwamba kila mmoja na kiwango chake, maana kila mmoja kuna kiwango kilikokusudiwa. Kuna mahali kimekusudiwa hicho kiwango. Kuna mahali kimefanyaje? Kimekusudiwa. Kimekusudiwa. Anaposema kujenga, hawezi kujenga vitu vinavyofanana. Unaelewa?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana lazima uweze kujua kwamba kuna utofauti. Na ndio maana kuna umakini kule ndani. Utakatifu sana ulioko ndani ya imani sio mwingine anayekupa imani au neno la Mungu. Wewe unayeijenga unatakiwa ujue ni takatifu sana ula. Lakini kwa sababu unajenga tofauti, lazima uweze kujua unajenga kwa ajili ya nini. Sasa umesimama ukamuuliza Mungu, asante Mungu umeniita, unataka nifanye nini? Sasa mwingine anaweza akapewa, wapo wenye bahati Mungu anawaambia mapema kwamba nimekuita kwa ajili ya hili, hata kama una akili. Anaamua kukwambia kabla, hata kama hujielewi, anakuambia mapema. Akikwambia mapema, nini kinatokea? Unajua kinachotokea? Unapotengeneza imani, wewe unaangalia mbele. Hivi unaelewa maana kujenga? Unaelewa namna hii. Kujenga maana yake hiki kitu kinaweza kikabomoka. Kujenga maana yake hiki kitu kinaweza kikawa kidhaifu. Maana yake mjenzi ndiye anatakiwa makini sana ni kitu gani anapeleka kwenye imani yake. Ngoja tuangalie kidogo hapo. Kile kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza ile sura ya pili, ule mstari wa kwanza na tatu tasoma. Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwenye fadhili, ni mtu ambaye anaweza kukufadhili. Kwa naendelea kueleza, anasema mwendeni yeye. Sasa nataka uone hapa, anasema maziwa yasiyo nini? Goshiwa. Unafahamu kibiblia imegusia kila mahali kwamba neno la Mungu linaweza kuwa nini? Maziwa. Nini? Maziwa. Sasa na tatizo kwenye kujenga, watu wengi sana wanakwamia kwenye maziwa. Kwa sababu maziwa yanaonekana ni mazuri kwa sababu hausikii meno yako akiumia, eh? Wala husikii ndani yako kuchambua chochote kile. Wewe ni kunywa tu. Mpendo wangu. Maziwa hayaleti shida wala upate shida. Kwa hiyo inakuwa kama ni kishushio. Kwa hiyo unakunywa, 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 unakunywa. Wote wanataka neno ambalo litasababisha yeye asipate shida. Yaani akili yake isiume, akili yake isipate shida. Kwa anafika mahali anataka akisikia, asikie amani imetoka. Imekwenda hiyo. Sasa huyu anayetumia maziwa, haya maziwa yanaweza kugoshiwa, yanaweza kuharibiwa. Unaelewa? Ghafla maziwa, ukitaka kuangalia maziwa, mimi sio napika maziwa naangalia, hauna haja ya kuyachekecha yenyewe, yapitishe kwenye moto, yachemke na kuchemka, yachemke na kuchemka. Yenyewe atakwambia baadaye hakuna maji humu ndani, hakuna. Atakwambia hata kama huwezi kuonja ladha zake, usijui ladha zake, hata harufu yenyewe inakwambia kwamba yamebaki maziwa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wanafika mahali wanaanza, anapotaka neno la kujenga imani yake, anaanza kumshirikisha Roho Mtakatifu na kuomba uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye kila alichobeba au alichojifunza, ili ile nguvu ya Roho Mtakatifu imthibitishie kwamba kile kitu ni sahihi. Hivi mtu ananielewa kweli?
Amen.
Kuna mahusiano makubwa kati ya kulitambua neno la Mungu na ushirika wako na Roho Mtakatifu. Kuna mahusiano makubwa sana, mahusiano makubwa sana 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 sana. Kuna mahusiano makubwa sana. Kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 16 ule mstari wa 13. 16:13 Yohana Mtakatifu.
Lakini Yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ndio. Okay. Aha. Amen. Anasema huyo Roho atawatia kwenye kweli. Neno kutia tunafahamu. Tunaposema kutia maana yake ni kuingiza kitu ndani. Sawa? Anachotuambia kwamba undani wa neno Roho Mtakatifu atatusaidia kutuzamisha ndani. Leo kama hauwezi, na watu wengi wanatamani kuchekecha neno la Mungu kwa akili zao, na ndio maana wanapata neno lililogoshiwa. Kumbuka kitu cha kwanza nilikuambia kuitambua imani, lakini jambo la pili nimekuambia wewe inakupasa wewe kuwajibika. Unaelewa? Kwenye kuwajibika wewe ndio utaangalia kwa umakini sana, kwa sababu ni nini unahitaji na kwa ajili ya nini. Ni nini unahitaji na kwa ajili ya nini. Ni nini unahitaji na kwa ajili ya nini. Wakina Petro alikuwa anasema, oh, tutafanya, tutajitahidi. Akasema hamuwezi, hamuwezi, Roho atapokuja. Ule mstari wa 12 wa juu. Nina mengi ya kuambia lakini hamyawezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini Roho atapokuja, kwa sababu atawatia kwenye kweli. Sasa mali angalia namna unapowajibika wewe kwa ajili ya imani yako. Umeiangalia namna unapowajibika kwa ajili ya imani yako. Umeangalia namna ambavyo wewe unaposimama kwa ajili ya imani yako. Achilia kwenye kujenga, tutazungumzia baadaye namna kuijenga hiyo imani na kuijengwaje. Lakini hatua za kwanza za kujenga kupitia neno la Mungu unazifahamu. Angalia, hivi unajua tabia zenu za kimwili zingine haziondoki kwa sababu ya matatizo ya kutokujenga imani yenu. Kutokuwa mwangalifu kwenye chakula unachokula cha kiroho, unachojengea imani, inasababisha tabia zako za mwilini zibaki. Twende huko Wakorintho wa kwanza. Okay. Wakorintho wa kwanza. Ngoja nisome mwenyewe hapo. Nisome mwenyewe hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mistari mitatu ya kwanza. Biblia inasemaje? Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama na watu wenye tabia za mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Angalia mstari wa pili. Na wanywesha maziwa. Naonyesha nini? Maziwa. Anasema naonyesha maziwa kwa sababu ni watu wa mwilini, watu wengi ambao sio wa kiroho, ambao wanafuatilia maziwa. Angalia akili zao, tabia za kimwili haziondoki. Kwa nini? Ni watoto. Wakiwa watoto hawawezi. Anasema hamkiwezi. Ile tabia ya kimwili inakuja kwa sababu ya utoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia sehemu kubwa unapojitetea unasema, unajua mimi ni mwanadamu. Mimi ni mwanadamu. Utafikiri Mungu hakujua ni mwanadamu. Mimi ni mwanadamu, sio malaika. Nani aliyekwambia? Sasa kulikuwa na haja gani Yesu kufa msalabani kama wewe sio malaika? Yesu anasema umefanyika bora zaidi. Sasa ubora uko wapi sasa? Kila siku unajua ubinadamu, ubinadamu, ubinadamu. Sasa ukichukua tabia unazosema za ubinadamu na tabia za shetani ni kitu kimoja. Au nimekosea? Kwa unaposema ubinadamu unamaanisha ushetani, shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ubinadamu, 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 ubinadamu. Nimesema udhaifu wa imani yako, udhaifu wa neno unasababisha tabia zako za mwilini zisiondoke. Unabaki mtu tabia tu tu mwilini. Utatukemea, tutarudi kwa sababu wewe ni mchanga. Eh? Wachanga wanataka kuogeshwa, sio kuoga. Kazi yao ni kujichafua tu. Kwa unajikuta kila siku unajichafua kila siku. Si ataogesha mwingine? Eh?
Galatia sura ya 5 mstari wa 19 na 20. Biblia inasema hivi, Galatia sura ya 5 mstari wa 19 na 20. Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Sio shetani shetani huu? Au nimekosea? Unajua mimi kwa endelea kusifia, unafikiri unasifia, kumbe unasema ukweli kwamba wewe shetani shetani haujaisha. Sasa Roho Mtakatifu ana kazi gani kwako? Haleluya. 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 Angalia namna unavyowajibika kwa ajili yako. Imani kweli ya Mungu yenyewe ni tofauti na imani zingine hizi. Imani. Ngoja niguse kidogo hapo. Maana mwingine anasema ina nguvu kiasi gani? Ngoja nikwambie. Imani ya kipepo ipo, sawa? Na imani ya Mungu ipo. Imani ya kipepo inakusaidia usimsogelee Mungu, ukae mbali na Mungu. Imani ya kipepo inakusaidia na kukufanya ukae mbali na Mungu. Kwa hiyo ukiona ndani yako hujaiondoa imani ya kipepo, mara nyingi utapomtafuta Mungu hutampata. Kwa nini? Kwa sababu imani yenyewe itakuwa inakutenga na Mungu. Na ndio maana ghafla imani inaweza kusema, imani inaweza kukutenganisha, imani inaweza kukuunganisha, imani inaweza kaamua nini upende na nini usipende. Sio swala kwamba hiki kitu sikipendi kinakuja, ila ndani yake kuna kitu kinachosababisha hicho kije. Haleluya. Kwa kadiri utapomtafuta Mungu, ndio kadiri hautamuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu imani ya kipepo inakusaidia kukaa mbali na Mungu. Haijalishi kwenye mazingira gani, lakini itakusaidia kukaa mbali na Mungu. Hutamuona Mungu kwenye maisha yako. Lakini imani ya Mungu inakusaidia kukaa mbali na shetani. Unaona ilivyo sasa, mpendwa wangu? Kwa kila utapotaka kumsogea shetani, imani yenyewe itakuwa inakusukuma mbali na shetani. Kwa sababu imani yenyewe inakusukuma mbali na utawala huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakusaidia namna hiyo. Unajikuta uko mbali, uko mbali, uko mbali, uko mbali, uko mbali. Kwa kile ukijaribu kumkimbilia shetani shangaa ghafla uko mbali. Kile ukijaribu kumkimbilia shetani ghafla unajikuta uko mbali. Ngoja kabla sijaenda kipengele cha mwisho nikupe msisitizo mdogo. Warumi 14:21. Warumi 23. Warumi 14 mstari wa 23 peke yake.
11:23.
14:23.
Nasoma kwa jina la Bwana. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Natosha. Nataka tusikie kwenye kisemeo. Nataka tukusikilize vizuri. Tena rudia tena.
Lakini si ndio hiyo?
Twende.
Lakini aliye na shaka, nimesema 23, 20 ngapi?
14:23 twende.
Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa hana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Aha. Okay. Amen. Chochote utachofanya kwa Mungu kama hakitokani na imani ni dhambi. Ni nini? Sio sala nimependa. Ni dhambi. Chochote unachokifanya lazima kitokane na nini? Na imani ya Kristo. Na imani, na imani, na imani ya Kristo. Na imani ya Kristo.
Nimeamua kufanya tu. Umeamua kufanya. Kwa nini umeamua kufanya? Kwa sababu bila imani ni dhambi. Ni kweli utakuwa hujafanya dhambi zingine unazozijua wewe, lakini hii ni dhambi. Chochote utachokifanya. Tena pale ameanzia hata kula bila nini? Imani ni dhambi. Kwa huwa mnatenda dhambi siku zote. Sasa unataka Mungu aanze kukuhudumia kwenye chakula wakati mwenyewe unakula unamtenda dhambi kwenye chakula. Sasa nangoja namna hiyo. Pasipo imani ni dhambi. Ibrania 11:6. Kila anayemwendea Mungu, andika tu, lazima aamini kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Yuko na anawapa thawabu wale wanaomtafuta. Ibrania 11 mstari wa 6. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ngoja tushuke kidogo, tushuke kidogo, tushuke kidogo, tushuke kidogo. Kwa nini kwenye ujenzi wa imani unakuhitaji wewe? Sababu ya kwanza, kumbuka nilitoa kwa sababu ya namna kuwa mwangalifu, lakini sababu hii ni nyingine. Kwa nini ujenzi wa imani unakuhitaji wewe? Unakuhitaji wewe. Ujenzi wa imani, kwa nini unakuhitaji wewe? Lazima ufahamu jambo la kwanza, imani inajengwa ili itumiwe. Imani inajengwa ili itumiwe na wewe na watu wengine, ila ni imani yako itatumiwa na wewe na watu wengine. Kwa unapojenga imani, au kwa nini tujenge imani? Ili tuitumie, kwa sababu imani ni chombo ambacho kitatusaidia kufanikisha mambo yetu ya kiroho na ya kimwili. Imani itatusaidia kufanikisha, kufanikiwa, kufanikisha mambo ya rohoni na ya mwilini. Hii ni sababu namba moja kubwa sana kwa nini imani inakuhitaji wewe. Kwa sababu inapofika kwenye swala la matumizi ya imani, haiwi ya kwako peke yako, inaweza akawa watu wengine pia. Mtu mwingine anaweza akatumia imani yako. Haleluya. Haleluya. Na mtu mwingine anaweza akaanguka kwa sababu ya imani yako. Mtu mwingine anaweza akapata tatizo kwa sababu ya imani yako. Na mtu mwingine anaweza akajengeka kwa sababu ya imani yako. So inaweza kujenga, inaweza kubomoa. Ila ni ya kwako. Inaweza kujenga na inaweza kubomoa. Sio wewe, hata watu wengine. Wanaweza kubomoka hata watu wengine kwa sababu ya imani yako. Imani ya kwako inaweza kukufikisha hapo. Ngoja tuangalie namna hiyo, tuende namna hiyo. Tunapojenga imani ni lazima tuangalie uwiano, japo kwa nyuma niligusia, lakini lazima nigusie tena hiki. Uwiano. Ukijenga imani 1%, lazima uhakikishe unajenga matendo 1%. Tumeelewana eh? Ukijenga imani 2%, lazima urudi kwenye matendo ujenge asilimia ngapi? Na kote anayewajibika ni mtu huyu. Sasa wakati mwingine uwiano unakuwa haupo. Uwiano unakuwa haupo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ghafla umeenda kwenye matendo, aidha umejenga sana kwenye imani. Tunaelewana? Sasa uwiano ukiwa haupo, nini kinatokea? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Kumbuka, imani imewekwa ili itumike, ipo kwa ajili ya matumizi, sawa? Utake usitake, utaingia kwenye matumizi. Na Mungu upendo wake anasemaje? Ataruhusu ujaribiwe kuliko unavyoweza. Unaona eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Kuna vitu vitaingia kwenye maisha yako hata kama hutaki, vitavyohitaji imani. Vitavyohitaji nini? Sasa imani ulionayo kati ya uwiano wa imani na matendo vikiwa havijashikamana, usipokuwa mwangalifu, distance zikawa kubwa, unaweza ukajikuta ghafla matokeo unayapata ila ni kidogo. Nitumie kitu gani ambacho kitakuwa rahisi sana kwako kuelewa? Najaribu mifano ambayo inaweza kuwa rahisi sana. Umaipita kwenye madaraja. Moja kitu kwenye madaraja wameandika tani, eh? Tani kwamba hapa usipite na mzigo kiasi, usipite hapa. Tani 30, tani 5, tani 15. Naelewa? Kama imani yetu ndio kibebeo kinachotusaidia kubeba na kuushinda ulimwengu, sawa sawa na waraka wa kwanza Yohana sura 4, sura 5 mstari wa 4. Utaanza kuelewa wakati tunajenga, kama kuna makosa tumeyafanya wakati wa kubeba, hii imani inaweza kubomoka aidha kuvunjika. Kuna kubomoka na kuvunjika, eh? Wewe angalia tu, hata tukizunguka hivi angalia, utakuta ghafla kuna nyumba imejengwa vizuri, lakini kuna juu utakuta kuna mwago mpasuka, eh? Unajua nini nakwambiaje? Inasema fundi alikosea hesabu. Kuna kosa alifanya kwa fundi. Unaelewa? Sio shida kwenye ramani. Shida iko kwenye ujenzi. Aidha ni matofali, aidha ni msingi wa mawe walivyojenga, au alikosa kunyoosha. Kuna imani zinazovunjika, kuna imani zenye ufa. Kwa nini? Kwa sababu imebeba mzigo wakati yenyewe kule ndani haijatengeneza mazingira mazuri. Ngoja nirudie namna hii. Haleluya. Haleluya. Matendo na imani vikiwa sambamba vinaweza kuhimili kwenye kiwango hicho, kila jambo litalopita kwenye kiwango hicho. Kwa inawezekana ukapita kwenye jambo fulani, na Mungu hawezi kuruhusu upite zaidi ya kiwango kile, kwa sababu lile jambo linalokuja kwako na namna maisha ya kwako na majaribu ya kwako na vita za kwako lazima ziendane na aina ya imani unayotakiwa kuijenga. Na ndio maana ni muhimu kuitambua, nilisema mwanzo, unaelewa? Kwa Mungu anaporuhusu inakuja kwenye kiwango kile, kwa maana yake ndani yake imani haiwezi kuvunjika. Angalia, matendo yanakusaidia kujenga msingi kwenye moyo na ujasiri kimwili. Imani ni kitu cha rohoni, lakini kinahitaji sapota ya mwilini. Na ndio maana wewe unaweza ukakata tamaa mwilini, lakini rohoni unasema bado niko hai, niko hai. Lakini mwilini ndio maana Biblia inasema umekufa. Unaangalia watu wana pande hizi mbili, kuna rohoni na nini? Akiwa na kamwili kabovu, rohoni hata kama yuko vizuri, huyu ni mfu tu. Unataka kuangalia, Mungu anafundisha afya. Unajua, soma Biblia yako vizuri, kasoma kuanzia mwanzo, kaangalie vizuri, kaangalie vyakula alivyowapa. Kaje wakati anawatuma anawatoa wana wa Israeli, aliwaambia kuhusu vyakula. Kaangalie vyakula alivyowaambia wale. Vyakula vyote alivyowaambia wale vina virutubisho. Vyakula alisema wasile hawana havina virutubisho. Wewe nenda katafute makambare kama nayo ana virutubisho. Nenda katafute nguruwe kama ina virutubisho. Itakuwa na ladha tamu lakini ni sifuri. Hakukosea. Haleluya. Alikuwa anajaribu kusema kwa jinsi ya kiafya. Sasa watu wengine akafikia ameweka ni sheria. Sio dhambi, lakini hakuna kitu. Najaribu kukusaidia uanze kuona. Na ndio maana ukishaona umefika mahali unajenga imani unavyotakiwa. Kwa sababu wakati mwingine ukiiga mtu na mtu mwingine, Biblia inakataa, maanake imani yako inatakiwa iweze kupambana na matatizo aina fulani sawa sawa na maisha yako. Tunaelewana? Ukitaka ujenge kama ya mwingine, nini kinatokea?
Matatizo ya kwake na imani ya kwako havifanani. Umejenga imani ya Musa, wewe sio Musa. Utajikuta ghafla matatizo yanayokuja sio ya Musa, ni matatizo yako, hayafanani. Kwa imani yako haitaweza kubeba, maana umejenga imani ya Musa. Hivi naeleweka kweli?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni muhimu sana kuliangalia hili kwa undani. Na ndio maana watu wengi, waombaji wengi au walokole wengi, ukimkuta na unguruma kwenye chumba cha maombi, utafikia ataunguruma hivyo hata nje anapoenda kupambana na shida zake. Ataunguruma huko ndani, ataruka na sarakasi, atafanya kitu. Ngoja atoke nje, ni mbwa aliyeroa. Hakuna kitu. Onyesha ule ujasiri basi. Hamna. Hamna. Anayo imani ya rohoni. Unanielewa eh?
Amen.
Yanapokuja matatizo hayaanzii rohoni. Hata kama yakitaka kuanzia rohoni, basi msingi wake mwingine utakuwa mwilini. Unapigwa mwilini vizuri kabisa. Ukaungurumaga nyumbani wakati amekupiga. Nachomoa mishale kwa jina Yesu. Wewe ulitaka uzuie kule. Unachomoa mishale nyumbani? Mpendwa. Siku nyingine watakuulia kule kule kabla hujafika nyumbani. Akiwa nje utasikia mstaarabu kwa jina la Yesu. Ustaarabu unautoa wapi wakati uko vitani? Hebu naelewa najaribu kusema. Athari zake ni kubwa sana kimwili. Utachakaa kimwili, rohoni utakuwa vizuri, lakini uzuri wako wa rohoni hauna faida kwa watu wengine kimwili ukiwa umechakaa. Na ndio maana ujasiri wa imani na ile matumaini, usiangalie matumaini ya rohoni, matumaini ya mwilini, kwa sababu unavyoviamini, unavyojenga imani mwilini, unahitaji au rohoni, unahitaji kuviona vitu vya rohoni vitokee mwilini. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanamwamini Mungu yuko, lakini matendo yao yanaonyesha Mungu hayuko kwenye maisha yao. Mwilini hawana subira, lakini rohoni wanamwamini Mungu, wanasema tuna imani, tuna subira. Au nimekosea wapendwa wangu?
Ni kweli.
Utaanza kuona imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Okay, yakionekana yafanye kazi wapi? Mwilini, sio rohoni. Wapi? Mwilini. Wewe una mahitaji pia ya mwilini. Ndio maana lazima urudi hapo, uangalie vizuri, urudi kwenye msingi hapo, anza kujenga, anza kujenga kwa usawa, kwa usawa, kwa usawa, kwa usawa. Sasa watu wengine wanafanya hivi, akijenga kaona kaimani kake kama ni kazuri kazuri kamemsaidia mara moja, anafikiri na kesho katamsaidia. Mungu alinifundisha kitu namna hii. Nilikuwa natembea njiani, akanifundisha namna hii. Simuona hii mikono hii. Sawa. Huyu ni wewe na imani yako, huyu ni shetani. Siku inayofuata Mungu anamruhusu shetani aongeze. Swala la wewe kuongeza au kutoongeza ni la kwako. Kwa ukiwa chini maana shetani atakupiga. Unaelewa? Kwa kama kila siku unatakiwa uende hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine. Unapoenda siku nyingine, jiandae kwenda viwango vingine. Kwa nini? Kwa sababu rasilimali wewe unazo na wewe ndio unayepanga, lakini ukijua kwamba shetani ataruhusiwa kwenye kiwango kingine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokuhitaji, anakuhitaji wewe uonekane ni bora kuliko shetani.
Amina.
Sasa kama wewe utakuwa sawa sawa na washirikina, sawa sawa na mapepo, sasa Mungu anafanyaje na wewe sasa? Biblia inasema wanaomwamini Mungu ni dhahiri, wana wa Mungu ni dhahiri. Lazima ufike mahali uanze kujicheki kama wewe ni mwana wa Mungu. Kwa namna gani? Nenda karudi kwenye imani. Na ndio maana Biblia inasema imani yetu lazima iweze kushinda. Usirizike na matofali yako mawili, ongeza lingine. Siku hizi watu wameendelea. Hata nyumba zikiwa namna mgongo wa tembo, akishapata hela siku hizi anajua mambo yamebadilika. Anabadilisha juu, anaweka nyingine.
mfumo mwingine. Si ndio hivyo wapendwa wangu? Sasa wewe imani unakuta toka ya mwaka juzi old fashion, unasema ya kale ni dhahabu. Mpendwa wangu, ni dhahabu lakini hayaliwi. Tuko pamoja?
Amen.
Eh?
Amina.
Kwa kweli wewe nenda kwa saizi, ukisema nataka kuvaa skongiko ni sawa, lakini watu watakwambia unawapigia kelele. Siku hizo wanaweka na godoro kule chini mpira, usipige kelele mbele za watu. Kwenye tai za watu. Hata kama kanisani ilikuwa zamani inaonekana ni bora, lakini sio sasa. Mwanzo zilikuwepo hizo. Najaribu kusema unapoenda kwenye kiwango unawezekana ukajiona umekamilika kiimani, lakini bado kutokana na kiwango na safari yako ya maisha inaendelea, unahitaji kuiboresha imani yako kwa sababu bado kuna mahitaji unahitaji. Sema najua nilikuwaga vizuri sana. Ulikuwa vizuri sana, majira yamebadilika. Akili za shetani anajiongeza kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku anaongeza, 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 anaongeza. Kwa hujaona saa hizi tunaishi kama Ulaya. Saa hizi ukitoka huko nje mabinti wamevaa humu, eh? Nusu ya mapaja makalio yanaonekana, anapita nje. Haya ni mambo ya Ulaya, sio ya kwetu haya. Eh? Nini anajaribu? Anataka kuharibu kizazi. Angalia mfumo uliopo. Unajaribu kusema na wewe, kuna mahali unahitaji kutengeneza. Nenda kaicheki imani yako vizuri na namna unavyoijenga. Unaweza ukaiona ni bora imani yako. Angalia mzigo unapokuja, unakuta imani yako huioni tena. Roho anasema kweli Mungu ataniinua, lakini mwilini uko tabani, umelala uko chali. Shetani amekugaragaza mwilini, alafu unasema najua Mungu ataniinua, bado namwamini Mungu. Imani gani ambayo haiwezi kukusaidia kimwili? Hiyo ni imani ambayo haifai. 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 Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeelewana eh?
Amen.
Imani, makosa ya kujenga imani yanaweza kusababisha imani ivunjike. Makosa ya kujenga imani au unapokosea kwenye mfumo wa kuijenga imani inaweza kusababisha imani yako ivunjike. Ivunjike. Kuna watu wanamwamini Mungu lakini hawezi kufanya jambo lolote ile. Kuna mtu mmoja wakati namwambia mimi sio hao, nitavuka, hakuna changamoto ambayo nitakwama. Walipokaa vikao washirikina wakanifuata wakaniambia namna hiyo, nikamwambia mimi sio hao. Akasema angalia wenzako ni nyuki za mashine. Nikamwambia kwa nini? Anasema zingati. Sasa sijui kama walipata bahati kwamba wakawa wanakaa huko alafu wanakuja wanaandaa wanampa na kiongozi wanakuja kukuambia kwamba wewe tunataka kukushusha. Hata wewe lazima uweze kufahamu. Unapojipanga namna hii, angalia namna unavyojenga imani yako, kwa sababu ghafla imani yako usipoijenga kwa muungano mzuri sana, unaweza ukajikuta ghafla umefika mahali umekwama. Nini? Utapopata shida, imani yako haitaweza kukuokoa, maana imani ndiyo itasababisha Mungu akuokoe. Kupitia imani uliyo nayo ndiyo itasababisha Mungu akubebe mahali ulipokwama. Haijalishi umekwama kwenye shimo la namna gani, lakini imani inaweza kukutoa hapo ikakupeleka kwenye kiwango kingine mbali sana na kwenye shimo hilo. Lakini kama imani yako umeshindwa kuijenga vizuri, nini kinachotokea? Kinachokuja kutokea ni kwamba utapokwama umekwama. Kama hujapata watu ambao wana imani ya kukusaidia ambao ziko imara, manake akijaribu mwingine ambaye haiko vizuri, anashuka pamoja na wewe. Anashuka pamoja na wewe. Na ndio maana unapotaka kumvuta mtu aliye nasa, jitazame vizuri, imani yako umeanza kuijenga, msije mkashuka wote. Kipitia kile kitabu cha Yuda kinaeleza vizuri. Haleluya. Haleluya. Kwa imani inaweza kuvunjika, inaweza kubeba mambo mazito kutokana na ujenzi, lakini pia imani inaweza kubomoka inapopata misukosuko. Kuna misukosuko inaweza kaingia ndani ya maisha yako, sio mambo unayoyabeba wewe tena, ni msukosuko umeingia ndani. Unaondoka msukosuko na imani haipo. Ujiona kuna mvua inanyesha, alafu baadaye unakuta nyumba haipo.
Unakuta kifusi. Unaweza kuanza kujiuliza nani alikuja kumwaga mchanga hapa? Kumbe ni nyumba imebomoka, imeshagika. Tofali zilikuwa za tope, zimeyeyuka ndani ya maji, imebaki kama kichuguu. Haleluya. Inaweza kubebwa. Na ndio maana Mungu anazungumza au kupitia mtumishi huyu anayefunua ufunuo kwamba inajengwa. Kitu kinachojengwa kinaweza kikabomoka, kubomoka kwa sababu ya msukumo unaosukuma kile kitu. Tunaelewana eh? Haleluya. Kuvunjika kwa sababu ya kubeba. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukatamani kwenda kubeba mambo fulani. Kwa mfano unatamani uchumi kwenda kiwango kingine, kwa mfano unatamani Mungu akubariki jambo fulani au kihuduma. Sasa Mungu anapoachilia ule mzigo, ile imani yako itavunjika kwa sababu haijajengwa vizuri, itavunjika kwa sababu imebeba mzigo nini? Mkubwa. Inakuhitaji kwenda viwango vingine, na Mungu yuko tayari kuachilia. Anapoachilia imani yako inavunjika kwa sababu imebeba zaidi ya kiwango. Na ndio maana ni muhimu kufanya mazoezi. Mara nyingi nawaambia fanyeni mazoezi ya kiroho. Jitahidi kuhubiri, jitahidi kutafuta kwa kuombea watu, jitahidi kuomba hata kwa ajili ya hospitali kama wagonjwa waoni. Omba mpaka uone Mungu akifanya kitu. Tafuta, una ndugu wagonjwa na watu wenye matatizo mbalimbali, shughulika nao, itakusaidia wewe kuona mabadiliko. Itakusaidia wewe ile imani yako. Na wakati mwingine nenda kwa wagonjwa moja kwa moja uone matokeo. Sawa? Ile vita inaweza kukukomaza. Sawa? Watu wengi wanaogopa kupigwa. Kupigwa kunasababisha kukupa akili. Kama wewe ni mtoto, Biblia inasemaje? Fimbo inakupa nini? Akili. Ni moja ya zawadi. Sasa kama wewe umezembea mahali, afu nataka shetani asikukung'ute upate akili. Sasa wewe unategemea unaendaje? Unajua tunaposema mtu mzima, maana yake anayajua maumivu na anajua kufanya mambo sahihi kwa sababu aliumizwa. Ukiona mtu anafanya jambo lile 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 lile, maana yake alipoumizwa hakujua kama ni maumivu kwa ajili ya kutoa. Na ndio maana Mungu anapokusaidia ni lazima aachilie vita, hata kama swala la imani, akiona umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, ataachilia vita itakayokusaidia wewe kutoka mahali pale, kwa kukuumiza, sio kwa ajili ya kukufurahisha. Watu wengi wanatamani watu wa kukuwapa moyo, kuwatia moyo, kuwafurahisha. No, ukifurahisha huwezi kusonga mbele. Nenda kaangalie, watu wengi ambao wanapenda furaha ni watu wanaopenda mizani, watu ambao hawana maendeleo na watu wenye matatizo mengi sana, kwa sababu hawashughulikii matatizo yao. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe tafsiri nzuri, eh? Ukiniambia unataka furaha, maana yake unataka ushindi. Sawa? Furaha nini nini? Sasa unachekaga wakati hujafanikiwa. Kinachosababisha ucheke ni nini wakati hujafanikiwa? Umeona mtu anacheka akiwa ana njaa? Sasa kama unahitaji kufanikiwa ni lazima uanzie hapo, upande hapo, uinuke hapo. Unataka kupata furaha, angalia jitihada zako. Simama. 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 Simama dakika moja. Simama. Simama. Tutaenda kuomba Mungu akusaidie kuondoa vikwazo ambavyo vinainuka kukata juu ya imani yako, vinasababisha urudi nyuma, vinasababisha ukwame mahali hapo, vinasababisha usifikie lile lengo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo vipo vikwazo ambavyo vinasimama na kuhakikisha hufanikiwi. Kuna mahali unakwama, ukijaribu kusonga mbele imani yako, lakini wewe umepata maarifa kwa namna hii, unaambia Roho Mtakatifu, nahitaji kuanza upya moyoni mwangu na kuanza kujua njia iliyo sahihi, kuchekecha neno la Mungu tena moja kwa moja, achilia ndani yako moyo wako. Ndio, ndio, achilia kule ndani moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie, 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 nisaidie. Mwambie nisaidie, mwambie nisaidie, mwambie nisaidie, mwambie nisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu. Nahitaji kukusikia tena, nahitaji kukusikia tena, nahitaji kukusikia tena, nahitaji kukusikia tena, Nahitaji kusikia tena, nahitaji kusikia tena, nahitaji kukusikia kwa upya, kwa upya, kwa upya. Nahitaji kusikia kwa upya, nahitaji kusikia kwa upya, kwa upya. Mwambie nahitaji kusikia kwa upya, nahitaji kusikia kwa upya, nahitaji kukuelewa kwa upya, nahitaji kukusikia na kukuelewa kwa upya. Andarebusa manderebusa. Ndio, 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 ndio. Nahitaji kukusikia, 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 kukusikia. Nahitaji kukusikia kwa upya. Nahitaji kuanza upya kuitengeneza imani yangu. Nahitaji kuanza upya kuitengeneza imani yangu. Nahitaji kuanza upya kuitengeneza imani yangu. Andarius. Ndio. Omba, omba, omba. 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 Omba, omba. Omba, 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 omba. Omba, omba. Omba, omba ndani yangu. Omba, omba, omba. Omba. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Maana kuna wakati imani hizi ambazo zina uhakika zinakukwamisha. Unapotarajia kufanikiwa unashangaa ufanikiwe. Urebusa mama. Andarebusa. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Neema ya Bwana ikutengeneze ndani. Neema ya Bwana ifanye jambo ndani yako. Neema ya Bwana, neema ya Bwana. Neema ya